Madhabahuni kwa heshima.
Haleluya.
Basi naomba mkae, sababu muda hauturuhusu na mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Wakubwa shikamoni, wadogo marhaba. Najua wadogo wako huko. Amen.
Amen.
Sasa hapa itabidi nishuke kidogo, sema amen, sababu nahudumia wakwe zangu.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Niko na wakwe zangu hapa, hatimaye Mungu amenileta kwa wakwe zangu. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Pigia Yesu makofi tena mazuri.
Amen.
Kama alivyosema mtumishi wa Mungu baba yetu hapa, nitajitambulisha majina yangu, lakini kabla sijaendelea nimkaribishe niliyeambatana naye aje hapa mbele pia, naye atapata nafasi ya kujitambulisha. Pigia Yesu makofi tena. Tunamshukuru Mungu. Karibu. Ya, unaweza kusimama. Basi nitapata nafasi ya kujitambulisha kwa majina. Hapo awali nilikuwa naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini kwa neema ya Kristo ambayo imetuchagua, ambayo ndio imefanya mpaka leo tukutane hapa, ilinichagulia jina kabla sijaokoka, akawa amependezwa niitwe Stefano Maulidi Majaliwa au Steven Maulidi Majaliwa. Kwa sasa hivi naitwa Steven Maulidi Majaliwa. Steven ile ya A, Steven. Hata ukiingia YouTube andika Steven Majaliwa utalipata. Hata sasa hivi ukiingia, sema amen. Sema amen. Nina watoto wanne na mke mmoja ambaye nilimtoa hapa hapa. Basi kabla sijaendelea, basi nikaribishe kaka yangu. Huyu ni kaka yetu. Sema amen. Sema amen. Huyu ni kaka yetu mkubwa. Kwa wanaume yeye ndiye wa kwanza. Na yeye Mungu ikampendeza kumchagua, ndo alifanyika kuwa lango la wokovu kwenye familia yetu. So najisikia proud sana napokuwa namuona. Sema amen. Sema amina tena.
Amen.
Basi tutapata mengi ya kuzungumza kama tutapata muda, maana leo tumekuja tu kama kusalimia kanisa. Hatuwezi tukamaliza yote tulionayo, ni mengi sana, hayatoshi. Hata ingekuwa kwa wiki mbili, yaani angalau huwa nikienda kwenye semina wiki moja tu angalau. Nilikuwa Burundi nilipiga siku 13, lakini kama ndo nimeanza. Kwa hiyo tutapata nafasi baba, kama tutapata nafasi tutazungumza mengi zaidi. Basi karibu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi namshukuru Mungu. Mungu ni mwema, amenipa kibali leo niko hapa pamoja na nyinyi. Huyu Yesu ni mzuri. Yesu anakutanisha watu. Yesu anakufikisha sehemu usiyotaka, usiyotarajia utafika. Nyie hamkukusudia kuniona wala mimi sikukusudia kuwaona, lakini Yesu leo ametukutanisha. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Frank Maulidi Majaliwa, lakini jina la hapo awali naitwa Maulidi Maulidi Majaliwa. Jina la sasa naitwa Frank Maulidi Majaliwa. Haleluya. Nawapenda sana. Napenda niwaambie neno moja kabla sijakabidhi maiki. Wapendwa, tumtumikie Mungu. Mimi mnavyoniona natembea ni mlemavu, sikuwa mlemavu. Mimi ni mzima kama wewe. Ni matukio tu ya mwaka huu 2025. Katika tukio hilo, ilivyonikuta tukio hilo, Mungu alisema na mimi akaniambia, nakuinua kwa Pamoja na yote unayopitia, lakini nakuinua usimame. Nenda kaliambie kanisa, kaliambie kanisa. Narudia, niambie, kaliambie kanisa kwa habari za kwa wanavyoishi. Akasema kanisa limeniasi, wanafanya kwa kutaka matakwa yao wao wenyewe, wamenizoelea mimi Mungu Waisraeli wangu. Haleluya. Akasema waambie, mimi siko mbali, muda si mrefu nitarudi kuja kuchukua watu wangu. Wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Sio mbali, Kristo anarudi, watu wa Mungu. Narudi kuambia, sio mbali, Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa. Na sababu tunaosababisha Yesu arudi haraka ni sisi wa Kristo hatunatembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Tupo kanisani kwa mazoea, tunamzoelea Mungu, tunafanya ibada kwa mazoea. Mungu amekasirika. Lakini kitu cha pili, hatuko tayari kukaa na uamsho, tukawa watu wa maombi, tukawa watu wa kupeleka injili, watu wakaokoka walio wengi. Mungu anawataka warudi watu wake walioanguka, wainuke, wasimame tena. Waliokata tamaa watiwe nguvu, warejee kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie, wakati ni sasa. Yesu anarudi. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha rabbakum usikum bi amri ya, enyi watu mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Naomba nikwambie, mche Mungu kwa kusudi la kujua ya kwamba natenda haya, siku moja nitakwenda kulipwa. Tupo duniani kwa muda mfupi, majira yanafika ya mtu anayesikia hatosikia tena neno la Mungu. Giza limetanda katika ulimwengu. Mungu awabariki sana jamani.
Ongeza makofi tena kwa Yesu kwa ujumbe huo. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Nafikiri hilo neno linatosha eti? Si linatosha kabisa. Haleluya. Naomba ufunike macho niombe. Baba mtakatifu mwenye neema, Mungu wa uzima, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa kibali hiki ambacho Mungu umetupa watoto wako, hata kuwepo mbele zako, mbele za kiti chako cha enzi na mbele za ufalme wako. E Bwana, ni kwa neema, si kwa akili zetu, ni upendeleo tu ambao umewachilia katika siku ya leo, maana ulijua katika ufalme wako ya kwamba itafika na tutakuwepo mbele zako na mbele za watu wako. Baba, ninaomba hekima na unyenyekevu mbele zako. Ninaomba e Bwana useme na watu wako kama ulivyoanza kusema nao katika jioni ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu endelee kusema nao, kusema na watu wako pia. Nitumie kama chombo tu, e Mungu. Mimi peke yangu siwezi Baba kuyaleta maneno yako kikamilifu, bali ninahitaji hekima ya Roho Mtakatifu Yesu. Haleluya. Zungumza na mama yule, zungumza na kijana yule, ukafungue masikio yake ya ndani ili aweze kupokea kile kidogo ulichokusudia jioni ya leo. Yamkini neno moja tu ambalo anahitaji alipokee ili libadilishe maisha yake, libadilishe hatima yake. Maana ni nyakati za mwisho ambazo Mungu umesema huu mlangoni kurudi kulinyakua kanisa. Unasema nitakaporudi nitaikuta imani ndani ya kanisa. Oh, Yesu. Unasema utaikuta imani ndani ya kanisa. Maana yake utalikuta kanisa liko tayari, limejiandaa kwa ajili ya kupokea wewe Mungu. Baba, tunaomba neema yako, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, utuongoze. Bila wewe sisi hatuwezi.
Jesus. Asante Baba. Asante Roho Mtakatifu. Hallelujah. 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 Tunahitaji msaada wako pekee. Oh Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi. Naomba tuimbe ubeti mmoja wa Tenzi za Rohoni namba 102. Nasikia kuimba huo ubeti namba 102. Tuimbe ubeti mmoja tu. Namba 102 inasema, kazi yangu ikiisha. Kazi yangu ikiisha,
Nami nikiokoka na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo langoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Amen.
Amen.
Tamani muone Bwana. Tamani ukutane na Yesu.
Amen.
Tamani siku atakaporudi miongoni mwa watu watakaomlaki mawinguni. Iwe ndio shauku yako ya kwanza siku zote za maisha yako. Utamani siku ile kuu ya kutisha, Yesu akirudiwa miongoni mwao, utakayekutana na Yesu. Oh my God. Naomba ufungue kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 mstari wa 9. Mathayo 15 mstari wa 9, Biblia inasema, ukisoma mstari wa 9 Biblia inasema, Mathayo 15 mstari wa 9 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo ya maagizo ya wanadamu. Narudia hapa, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nenda Mathayo 7:15. Mathayo 7:15, Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Nenda kitabu kile cha Mathayo 16:12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Nitarudia. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Ukienda Marko 1:22, Biblia inasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Unaandika haraka haraka, andika na maandiko mengi sana. Marko 4:2. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akiwaambia katika mafundisho yake. Ukienda Marko 7:7. Marko 7:7 pia inarudia kama ile Marko 5:9, 15:9. Nao waliabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Alafu ruka pale haraka sana na kuachia maandiko ili nikienda nisirudi nyuma. Nenda kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Wathesalonike wa pili ndio andiko langu la mwisho, labda kama Mungu Roho Mtakatifu ataniongoza baadaye. Naomba ufungue Wathesalonike wa pili ile sura ya pili. Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, tuanzie mstari wa 5. Kwa sababu nimesema leo tunakuja kusalimia tu, lakini tungepata nafasi tungezungumza mengi zaidi, ambayo mengi Mungu ambayo alitufunulia, hasa Mungu alioniambia kuniambia kanisa katika nyakati za mwisho, kanisa la nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wathesalonike wa pili ile sura ya pili ukianzia mstari wa 5, Biblia inasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi na niwaambieni haya? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Sura ya mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Naomba nirudie mstari wa 10. Mstari wa 10 nasemaje? Hebu display pale tu. Ya. Anasema katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaofanyaje? Wanaopotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile nini? Ile kweli, wakapata kufanyaje? Kuokolewa. 11 inasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya nini? Kumbe Mungu ameileta nguvu ya nini? Ameileta wapi? Duniani. Maana yake iko mpaka sasa. Nguvu ya nini? Imeruhusiwa na nani? Na nani? Twende vizuri. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, wauamini nini? Wauamini nini? Wakidhani kuwa ni nini? Ndio kinyume chake. Wauamini uongo wakidhani kuwa ni nini? Kwa sababu hawakutaka kuipokea ile nini? Wakapata kufanyaje? Kuokolewa. Twende 12. Kwa hiyo 12.
Haraka. Ili wafanye, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini nini, bali walikuwa wakijifurahisha katika nini? Katika udhalimu. 13. 13. Lakini sema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliyependwa na Bwana. Mwambie jirani yako umependwa na Bwana. Mwambie jirani yako mpaka sasa umependwa na Bwana. Naomba nisikilize. Anasema hivi, kwa ajili yenu ndugu mliyependwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo. Mwambie jirani yako umechaguliwa tangu mwanzo. Mungu anakujua, hata upotee. Kuna watu hawaambiani, sijui mama mkwe wako, mwambie hata upotee. Hata ningekuwa mama yangu Mungu ningemwambia, mimi siwaogopagi. Mimi mama mkwe nakumbatiana naye hana shida. Kwa Yesu hakuna cha mama mkwe, wote ni ndugu. Sema amen. Wote ni damu moja, mkishakutana kwa njia ya Yesu Kristo wote ni damu hii. Mimi mama mkwe nampa mkono kabisa na nampa na mahaki. Sasa wewe ukutana na mama mkwe mnapishana mmoja mashariki mwingine magharibi. Ya nini? Kwa Yesu hakuna mama mkwe wala baba mkwe. Sema amen. Wote ni wana wa nani? Tukienda mbinguni napo tena itakuwaje? Ndio tumekutana kule, tumebadilisha miili yetu, sasa tumekuwa mfano wa malaika. Utasema huyu ni mama mkwe tena? Hautamsogelea. Haleluya. Anasema kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Unajua hili neno lina muhimu sana. Hili neno lina muhimu sana kulishikilia kwa Kristo. Na huwa namshangaa Mungu sana wakati aliponiagiza maagizo haya, akaniambia kaliambie kanisa juu ya habari ya siku za mwisho. Soma kile kitabu cha Mika ndio alichoniambia, alichonipa usiku huo. Wakati Mungu ananipa maagizo, na baada ya pale nilinena siku mbili mfululizo, nilinena kwa lugha. Siku mbili mfululizo. Mungu ananiambia kanisa langu limeangamia. Maelfu ya watu wameniacha mimi, wamekimbilia ishara na miujiza, wameniacha mimi. Watu ibada wamezalishia kwenye TV kuliko kuwepo kanisa. Si unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Watu wameanza kumekucha sasa. Inawezekana na humu wamo. Sema wamo. Nisikilize vizuri, mwana wa Mungu. Anasema hivi, katika kutakaswa na Roho na kuiamini nini? Kweli. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura 7:15, Biblia inasemaje? Anasema hivi, jihadharini na nini? Na manabii wa uongo, wao wanawajia wakiwa wamevaa ngozi ya nini?
Na kondoo.
Ya kondoo. Unaelewa maana yake? Ngozi ya nini? Ya kondoo. Sina muda wa kutosha, naomba nikate vipande vipande, vitakusaidia. Sema amen. Sema amina. Sema. Sikiliza. Wao wanawajia wamevaa ngozi ya kondoo. Ukimwangalia nje ni nani? Unajua ngozi ya kondoo maana yake nini? Ngozi ya kondoo maana yake ni Mkristo, anafanana na nani? Na Mkristo. Maana yake yumo ndani ya kanisa na anafanana na Mkristo na anajiita ni Mkristo na ni mtumishi wa Kristo na anatumia Biblia unayotumia wewe na anafundisha mafundisho unayofundisha kama wewe unayofundisha. Si unanielewa vizuri? Ni hatari sana kuwa na adui. Sikiliza, huwa nasema tunachukua mfano huu. Ni hatari sana kujua kuwa na nyoka ndani huku hujui alipo. Sawa eh? Sawa eh? Yaani nyoka yumo ndani unamuishi, lakini hujui nyoka yuko mahali gani. Lakini unamwona ameingia wapi? Ndani ya nyumba. Ni heri ukajua nyoka mahali alipo, maana utaishi kwa mashaka na kujilinda, kwa sababu unajua mahali fulani yuko nani? Yuko nyoka. Lakini kutembea ndani, huwezi kuwa na uhuru kama kweli hujui nyoka alipo. Utaishi kwa mashaka sana. Na ndio kanisa la leo ni kanisa ambalo linaishi kwa mashaka sana. Kitabu ambacho Nimuulize Mungu baada ya kunipitisha hatua kwa hatua, ni kile kinachosema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la kwanza anasema, wapenzi, zijaribuni hizo nini? Sisi kwenye imani ya Kiislamu hatukuamini kwamba kuna Mkristo wa kweli. Sawa eh? Nisikilize vizuri. Katika imani ya Kiislamu tumezaliwa imani ya Kiislamu, familia ya mashehe, waganga wa kienyeji na wachawi. Sawa eh? Hatukuamini kama kwenye imani ya Kiislamu wanamtumikia Mungu wa kweli, kwa sababu sisi hapa kukanyaga hapa mlangoni ilikuwa ni najisi kwetu, ni najisi. Haturuhusiwi kukanyaga kanisani, na ukikanyaga kanisani kuhakikisha umetawala. Yaani ikitokea bahati mbaya umekanyaga hapa kanisani, wewe ukatawale, maana yake ujitoharishe upya, kwa sababu ni najisi. Wakristo wote ni makafiri. Ndio maana kuwaua nyie ni kitu cha kawaida. Muislamu kumuua Mkristo unasema natoa wapi? Hata Yesu alitabiri. Alisema kwenye kitabu cha Yohana 16, akasema watadhani kuua ninyi wanamfanyia Mungu ibada. Alisema saa inakuja watakapodhani kuua ninyi wanamfanyia nani? Mungu ibada. Na sisi tulikuwa tunajua kuua nyie tunapata thawabu. Nikikuua wewe kafiri mmoja napata thawabu mara 1000. Kumuua Mkristo ni kweli kitu cha kawaida, unachinja kabisa, unasema ni ibada hii. Unasema ni kafiri, mpiga dini. Anapiga Ukristo ni moja ya jihadi, yaani vita kupigania dini. Wangapi wananielewa hapa? Kwa hiyo tuliamini Wakristo wote ni wapagani, na wanaposema wanatoa pepo na kuponya magonjwa kwa jina la Yesu ni uongo. Naomba unisikilize vizuri. Tuliamini hakuna jina la Yesu lenye uwezo wa kutoa pepo. Hakuna jina la Yesu lenye uwezo wa kuponya magonjwa. Mitume wote na manabii hao wanaotumia vitu vya upako na wengine watumii, lakini wana nguvu za giza. Tuliamini zote ni nguvu za nani? Za giza. Ndio maana mimi usingenihubiri niokoke. Usingenihubiri kwamba kuna mchungaji anaweza kuponya magonjwa. Wote hao ni makafiri tu hao. Na tulikuwa tunajua Muislamu akiokoka, maana yake akimtaka, akiacha dini ya Uislamu, dini ya haki. Islamu dini ya haki. Uislamu ndio dini ya nini? Yaani hiyo kata kichwa fanya nini, nilikuwa siwezi kubadilika. Yaani ondoa kichwa kata, wewe hata msumeno. Yaani utaniua na kuangalia, na kuambia Uislamu ndio dini ya haki. Na nilijua ukiniua naelekea wapi?
Mbinguni.
Nimeifia dini. Usingeweza kunihubiri habari za wokovu. Kaka yangu ni wa kwanza kuokoka, naelewa. Baada ya kuokoka tulimtenga kafiri, shenzi kabisa huyu. Hatumtakiwa hata kukanyaga nyumbani kwake. Unakanyaga kwenye nyumba ya kafiri? Haipo. Kwanza kwenye hesabu ya watoto tukamtoa. Lazima atolewe kwenye hesabu ya watoto. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Muislamu anaamini watoto wake ndio msaada wake, kwamba atakapokufa, ndio maana anang'ang'ana watoto wasome dini, elimu ya nini? Ya dini, ili atakapokufa ndio watakaomsaidia kumwombea rehema mbele za nani? Za Mungu. Watamsomea hata hitima, dua za kuomba rehema ili asamehewe dhambi zake. Kwa hiyo akitokea mmoja mtoto ametoka kwenye Uislamu akaenda kwenye Ukristo, maana yake hapo umepata hasara. Nani atakayekusomea dua ukifa? Hayupo. Kwa hiyo ni halali, yaani katika ulimwengu wa roho unaonekana wewe si mtoto kwenye ile familia, tayari umejitenga. Kwa hiyo hapa tulipohesabu si mtoto kwetu, yaani tulikuwa tumeshamfuta kwenye ukoo. Wakati tunamfuta kwenye ukoo, Bwana ameshamwandika mbinguni. Sema amen. Sema amina tena. Unajua nilicheka sana, naona nakukumbusha mara mbili mbili. Siku tunafanya tambiko la mwisho. Mimi haikuwa tambiko la mwisho kwa sababu nilikuwa sijaokoka. Ilikuwa tambiko hapa katikati. Kwa sababu sisi ilikuwa lazima karibia kila mwaka tufanye nini? Tambiko. Bila hivyo mnakufa wote. Watoto wanane walikufa na baba yetu wa 9. Mpaka sasa tunavyoongea tumebaki wangapi?
Wanaume watatu, wanawake wawili. Mmoja amefariki mwezi 2019. Naye ameuawa na mizimu hayo hayo na roho hayo hayo. Vita ile ile. Kwa hiyo tulipofanya ile tambiko siku moja, wakati tumeandaa tambiko, tunamuita, tunampigia simu kaka huyo, kaka, tunaomba utume fedha kwa ajili ya tambiko. Akasema nitatuma. Kumbe anatuchenga mwenzetu, ameshachomoka ndani ya wokovu. Ikafika siku ya tambiko, tumefanya tambiko pale, ilikuwa jioni saa 2. Ghafla kaka yetu ustazi, ukiingia mtandaoni tunapatikana pia YouTube, ukiandika Steven Majaliwa TV, ukiandika Davista Mata Media utanipata pia. Andika tu Majaliwa au Steven Majaliwa utanipata. Lakini pia ukienda Promova TV, wangapi wanafahamu Promova TV? Wako wanarusha mahubiri kina Katekela kina nani, ya utanipata kule. Tumekuwa nao Burundi, lakini pia tumefanya shuhuda mbalimbali. Na wakati madhabahu ile ya uganga ya ukoo tunaenda kuiteketeza, wakati sasa ndio huyu kaka alikuwa amerithi mikoba ya ukoo ambayo tuliacha kule, yakabaki ameshikilia. Alipopigwa siku 10 na nguvu za Mungu. Wakati huu sisi tumeokoka na watu tunatamani, waga nasema siku zote unapookoka tamani sana na wengine waokoke kwenye ukoo wenu, kwa sababu wewe ndio umefanyika lango kwenye familia yenu. Sema amina tena. Unapookoka haijalishi wewe ni mtoto wa mwisho, ni wa kwanza, wa katikati, Mungu haangalii, anaangalia lango. Sema amina tena. Sema amen. Wewe ndio umefanyika kuwa lango, usijidharau. Mwambie jirani yako usijidharau. Kuna watu wanajidharau, wanaacha kuomba. Huyu hapa alikuwa anajitesa, na nilikuja kuligundua baada ya kuokoka kwamba alikuwa anajitesa, anapeleka hadi sadaka madhabahuni, anamwambia Bwana, ikumbuke familia yetu, ukumbuke ukoo wetu. Kipindi hicho mimi niko naendelea na shule, ikafika wakati nikaacha, anakumbuka yeye na shemeji ndio walikuwa wanabeba sadaka wanapeleka madhabahuni, wanamwambia Mungu, kwenye familia na ukoo asipatikane msomi hata mmoja, hata kumaliza form 4. Yaani hata kufagia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji hakuna. Shetani ameblock kila kitu. Amesema hii familia haitafanikiwa. Amegonga na muhuri. Muhuri wa shetani sio wa Mungu. Muhuri wa shetani unafutika, bali muhuri wa Mungu haufutiki milele. Sema amen. Shetani akisema hautavuka hapa, Mungu anasema unavuka. Sema amen. Sema amen tena. Biblia inasema Yeremia 11:29 anasema nayajua mawazo mnayowazia ninyi ni mawazo ya mema wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu mawazo anayotuwazia sio mawazo ya shetani. Mawazo ya Mungu ni ya amani, mawazo ya Mungu ni ya furaha, mawazo ya Mungu ni ya tumaini, mawazo ya Mungu ni ya ushindi. Sema amina tena. Wakati shetani anakuwazia mauti, Mungu anakuwazia uzima. Sema amen. Agano lilianzia wapi? Kwenye uzao. Baba yetu ndio alibeba hilo agano. Alipoanza kupendwa na jini akiwa bado kijana. Nyie vijana, nyie mnaotafuta kuoa, nyie tulieni. Mwambie kijana tulia. Mnakuwa na macho tu kama mfuko wa koti yako juu juu tu. Tulia, muulize Mungu. Sikiliza, madhabahu ndio inaweza ikaamua mke sahihi au mume sahihi. Madhabahu inaweza kukuchagulia aina ya mume au aina ya mke. Ukikaa vizuri na madhabahu sahihi, sio kila madhabahu. Ukikaa vibaya na madhabahu ukajichanganya, zipo madhabahu zingine zitakuchagulia aina ya mume au aina ya mke. Mizimu ya ukoo wako inaweza kuchagulia mke. Majini yanaweza kuchagulia aina ya mke au aina ya mume. Kwa sababu yenyewe ndio inajua madhabahu uliopo, madhabahu ya aina gani. Ukijichanganya hata kama uko kanisani, usipotulia na Mungu, ukamsikiliza Mungu, ukajua kutembea na sauti ya Mungu, umeisha. Na katika agano gumu kuliko maagano yote ni agano la ndoa. Ni hatari sana. Ndio maana mimi Mungu alinichomoa kabla sijaingia. Nilikuwa nimeandaliwa mke, alikuwa anaitwa Maimuna. Alikuwa anaitwa Mwajuma. Na haya majina ukifuatilia huko ni majina ya majini. Yaani majini, Maimuna, Maisara. Yako majini kote 69 tunaweza kufundisha hivyo, tukipata nafasi tutafundisha. Sema amen.
Kina Sharifu. Na wewe binti unasema nimependwa na Sharifu, ana gari, nenda tukaolewe. Ndio utajua mziki wake. Si Sharifu? Naona binti yangu pale ananiangalia jicho baya. Nimeharibu uchumba wa watu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikutaka nizungumze huko. Nilikuwa na lengo juu ya kanisa. Kanisa la nyakati za mwisho. Sikiliza. Kwa sababu hatukuamini kwamba jina la Yesu linaweza likafanya miujiza, likatoa pepo, likaponya magonjwa. Hivyo tuliamini Ukristo wote ni uongo. Na Muislamu akitoka dini ya Kiislamu akaenda kwenye Ukristo amerubuniwa na fedha. Yaani mpaka sasa hivi ukimwendea Muislamu ukamwambia mbona shehe fulani aliokoka, atakwambia alipewa nini? Fedha. Alipewa pesa ili awe mnaswara, awe Mkristo. Lakini mtu anaelewa dini ya kweli hawezi kukubali kutoka katika dini ya Kiislamu. Sasa nisikilize. Sikiliza vizuri. Kabla ya kuokoka, nakumbuka mwaka 2014 ndio mara ya kwanza mimi kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa mara ya kwanza, na nilidanganywa. Nilidanganywa na kakaangu huyu. Ile ulikuwa wakati wa Bwana umefika, sema amen.
Amen.
Ndio maana nilikuja kusema, nikafika kipindi nikawa najiuliza, nikawa namuuliza Mungu, kumbe kuna uongo mtakatifu eti. Kuna uongo mwingine mtakatifu kumbe. Unafikiri kwa nini? Aliponidanganya kweli nikampokea Yesu. Nikampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Lakini alinidanganyaje? Nisikilize vizuri. Ulikuwa ni wakati wa Bwana umefika. Na hiyo dhambi nimeitubu mwaka huu. Sema amen. Sasa sijui yeye alisema kuitubu, sijui. Anajua yeye. Dhambi ya kudanganywa. Nilikubali kudanganywa. Sasa yule aliyedanganywa na yeye ana dhambi eti. Ila kunakuwa na agano pale linatembea eti. Ya. Ibrahimu akamwambia Sara, tazama wewe ni mtu mzuri. Tunaenda Misri. Tunajua huko Misri watakutamani, si ndio eh? Watakupenda. Sasa ili mimi nisiingie kwenye shida, hebu sema mimi ni kaka yako, sawa eh? Akasema kweli, kweli, haya, haina shida, wakakubaliana. Wakaenda mpaka Misri. Kufika pale Farao akampenda. Wakamchukua akampeleka kwa Farao. Sara. Alipofika kwa Sara kwa Farao, Farao anamwambia sasa wewe ni nani? Yule ni nani yako? Anasema yule ni kaka yangu. Ibrahimu yule ni kaka yangu. Anasema haina shida basi, kumbe ni shemeji. Kwa Ibrahimu akawa shemeji wa nani? Lakini baada ya hapo imefika usiku ndio Mungu anamuonya nani? Farao. Anamwambia usimguse kwa maana huyu ni mke wa nani? Wa masihi wangu. Sema amen. Sema amen. Ndio anamrudisha kwa nani? Kwa Ibrahimu. Akamwambia kwa nini umenidanganya? Lakini pale alikuwa amepona eti. Lakini uongo ule, kumbuka, ilikuwa ni agano lilitembea mpaka kwenye kizazi chake. Ukifuatilia Isaka pia alikuja kadanganya. Hiyo roho ikatembea tena, haikuacha kizazi. Dhambi huwa haifi, dhambi inaishi. Utakufa wewe, dhambi yenyewe inaishi. Sema amen. Kwa sababu tendo lote lililo baya linabebwa na shetani, sio Mungu. Shetani analiendeleza, ile roho inatembea. Na maana ukisoma kitabu cha Maombolezo ile sura 5 fungu la 7 Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini tumeyachukua maovu yao. Kwa nini sisi tumeyachukua maovu yao? Kwa sababu ile dhambi inaishi, ilitembea kwenye agano la damu kizazi mpaka kizazi. Ndio maana leo watu wanasumbuliwa na mizimu, hapo wanasema ni mizimu ya babu. Babu nani? Kuna babu tulimsikia aliwahi kuwepo, alikuwa na tabia fulani, sawa eh? Yule babu, hiyo roho ndio inakusumbua wewe. Wewe hukumuona na ukuwepo. Sasa tungekuja kufundisha vitu kama hivi. Huwa nafundisha maagano ya familia yanayotesa watu, maagano ya ukoo. Sema amen. Namna maagano ya ukoo yanayotesa watu. Hili ni moja ya agano. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado unateswa na hilo agano. Inakufuatilia. Lazima ifike wakati ujue ni wapi kuna shida ili usimame.
Kuomba, kuvunja ile mnyororo. Sema amen. Kuna